Conflict. Tunaizungumza kwa sauti kubwa. Mimi zungumza hii kwenye Dudumizi. Kuna conflict hapa kwa sababu itatokea siku moja tu. Mmoja anataka kushuka, mwingine hataki kushuka, anatakiwa aokolewe.
Mhm.
Si ni simu moja tu ya waziri wa TAMISEMI kwenda kwa mkurugenzi mmoja, anafanya nini?
Mm.
Anafanya nini? Na yeye ana fall kwake. Anafanya nini?
Mm. Kweli kweli kweli.
Unaelewa? Mimi nakupa mfano ambao mimi nimeuona dhahiri. Unajua vijana hawa bado wadogo wadogo wanavamia ya mambo.
Mm.
Mimi nimecheza 82 Rangers.
Ndio hiyo ya Kahama hiyo mjini ya?
Siku moja tulikuwa tunacheza na ya Shinyanga mjini ilikuwa. Tulikuwa tunacheza na 44KJ ya kina Sajigwa ya Mbeya.
Mhm. Ndio. Mm.
Baada ya mechi kukawa na zogo pale liliisha kwa kupigana. Lakini mkuu wa kikosi cha 44 wakati ule alikuwa Kanali.
Mm.
Aliteremka tu pale juu baada ya mechi, akaita timu zote mbili. Na timu zote zinaongozwa na wanajeshi.
Mm.
What next akikuita unasema jambo afande, anaitikia. Anasema wote kaeni chini hapo. Mna fall kwenye sheria hiyo ya kamanda mmoja tu ashafika pale, nyinyi yote vikosi vya jeshi.
Moja.
Hiki kikosi cha jeshi kinaitwa 44 KJ ni kikosi cha jeshi. Na hii 82 regiment ya kule Shinyanga ni kikosi cha jeshi.
Mhm. Kosi. Ehe.
Kamanda ni huyu, ndo bosi pale, na yeye ni kanali.
Moja.
Akisema kaa chini, wote mnakaa bila maswali.
Mm. Ah ah.
Ndio sisi tukuwepo raia pale watatu, naambiwa shh, kaa kimya, kamanda anaongea, na wote tukapokea amri kutoka kwa mtu huyu.
Ah ah. Eh. Moja.
You see that? Ndio tunachokizungumza, na vijana wanapaswa kuelewa hicho.
Ndio.
Hatuzungumzi kwa sababu tunamchukia mtu, hatuzungumzi kwa sababu sijui hatumpendi fulani au timu hii. Tunazungumza kuondoa shakashaka kwenye mpira, vivuli vivuli, tutengeneze ushindani ulio wa wazi.
Ndio.
Hata Mtibwa na Kagera kuwa ziko zina fall kwa mtu mmoja, yani zenyewe zote wamiliki wao ni mmoja, kwa maana tu zimetengenezwa viwanda, haipaswi kuwa namna hiyo. Hiyo kwenye club licensing haitakiwi, sio? Kwa hiyo tukisema, tunapozungumzia kwamba hauwezi, kwa mfano leo mimi nikuulize wewe, wewe unawajua Maulid watoto wa Said Salim Bakhresa, si ndio?
Mm. Ndio. Mm.
Unawajua wote sawa sawa, lakini hawa wanamiliki timu inaitwa Azam.
Wote. Mm. Mm.
Leo nikupe mfano, akitokea
Akitokea Omari labda.
Omar, yes, Omar Hassan kwa na mwinda Omar ana kampuni yake inaitwa Omar Packaging.
Eh. Ulikuwa mtafuta huyo ehe, ehe. Packaging ndio.
Akasema mimi natoka na kwenda kuidhamini Namungo, alafu wao kama familia wanamiliki Azam.
Ehe. Mm.
Haileti shaka
Eh.
eh? Sema kwa sauti.
Ila
Haileti shaka.
jemedari.
Sasa hizo shaka nani anatakiwa kuziondoa?
Ehe.
Mamlaka tuliyoikabidhi ndio inapaswa kufanya tafiti, inapaswa kufanya homework vizuri.
Ehe.
Wakaja na maelezo, wakachora mistari.
Mm.
Jamani, ikiwa hivi hiki hakitakiwi, hiki inatakiwa kiwe hivi, hiki hakitakiwi, hiki kiwe hivi, ili tuondoe shaka shaka kwenye mpira wetu. Ndio
Jemedari.
So mimi nataka kuuliza hapo.
hatumchukii mtu.
Ngoja hapo hapo Wilson Oruma, ndio maana namuita jemedari.
Mm.
Kwa hili ambacho anakizungumza yuko sahihi sana.
Mhm.
Yaani 100%, yani sina shaka na hili ambayo nalisema.
Ndio. Ehe.
Lakini pia ukiangalia timu zetu na hali zao jinsi zilivyo, wanapata udhamini kama huo, watakataaje?
Mm. Zilivyo eh. Mm, unafanyaje?
Maana huo ni kama udhamini.
Issue sio hali.
Mm.
Huo udhamini utakuja siku upatikane sehemu nyingine. Udhamini wowote utakaoleta shaka kwenye mpira, utakaopunguza integrity kwenye mpira, haufai, kwa sababu unapunguza ushindani wa kweli.
Kwa sababu mtu akisikia milioni 20 na hali yake jinsi
Unapunguza kwa sababu kesho kutwa, yes, kesho kutwa
Lakini wewe si umeona ushindani uliotokea mechi ya jana kwa mfano jemedari?
ilivyo. Yani bao wamekuja kupata
Maulid,
Mechi ya jana imepigwa soka pale wewe.
dakika za jioni kabisa. Yani kama inaongeza motisha.
nataka kuamini Maulid, wewe ni tofauti kidogo kwenye mpira.
Eh. Mm. Ndio.
Sizungumzii mechi moja, maslahi mapana ya mpira.
Mm. Wewe unazungumzia ya soka eh.
Na watu unafikiri, unajua watu wanafikiri kupanga matokeo it has to be kwenye mechi ambayo lazima wewe unacheza.
Mm. Mm.
Sio hivyo. Kuna kashfa ya Calciopoli, ukiifuatilia sio lazima mechi wewe unayocheza guys.
Mm.
Kupanga matokeo ni kitu kipana.
Ah, hapo nimekuelewa. Yaani kitu kipana, yani kuna inafika wakati wewe unapambana na mtu, wewe unapambana na mtu,
Ni kitu kipana. Ni kitu kipana.
Wilson, ulikuwa
yule
Sawa?
unataka kusema?
mtu anapambana au mtu yule anapambana na mtu huko, wewe unataka matokeo kule. Anachokizungumza jemedari nimekielewa.
Hiki ni kitu kipana.
Yaani inaweza, yani wewe unakuwa mtu wa tatu unasubiri
Yaani wewe mtu wa tatu. Mtu wa tatu, yeah.
Hayo hivyo guys.
Alafu unaingia sasa katika watu wawili wale.
eh
Sawa, mimi nakupeni hata mfano.
Wilson kuna kitu alikuwa anataka kusema.
Wakati sisi tuna miliki wa Azam, tunalalamika kwenye mechi, tunalalamikia kashfa ambayo ilikuwa imepelekwa mpaka TAKUKURU kuhusu Simba, si ndio?
ehe mm. Mm.
Watu walikuwa wanadhani sisi tunalalamikia mechi ya Afrika ambayo tumetoka kufungwa. Lakini kumbe Mechi iliyokuwa imeingia shaka ilikuwa ya nyuma na tulicheza na Simba Sports. You see that guys? Mimi with the experience I have into this, nachowaambia hapa kuna shaka shaka.
Mbona mzee wa jamii unacheka? Unacheka nini wewe?
And it has to be so. Mwisho hakuna, yani huwezi kuwa timu zinamilikiwa
Mimi
Jambia bwana.
Jemedari.
na wizara moja saba. We can't go.
Jambia bwana.
Wilson
Jambia.
yeah.
utarudi na wewe utasema unalotaka kusema.
Jambia umetepeta au
Amna ana jambo.
Hapana, mimi sijatepeta.
ni ngwena au sio ngwena?
Ah, mapema.
Huyu ngwena mkubwa kabisa. Atarudi na yeye.